Chief Goodlove ameweza kuonyesha gari yake aliyonunua ya zaidi ya milioni 500 huku akiwa anawapa wosia na wasaa vijana ambao bado wanajitafuta katika maisha yao. Kwa mujibu wa Chief Goodlove, anadai kwamba kadri mafanikio yanavyozidi kuwa makubwa ndivyo maadui nao wanavyozidi kuongezeka. So usitafute mafanikio kabla hujajiandaa na maadui na changamoto. Mimi niko vitani muda wote na nafanya haya yote kwa ajili ya kutamani changamoto na kutamani kupata challenge kubwa kubwa. Sitaki maadui wasio na mbele wala nyuma. Nahitaji maadui waliosimama, yani wale wenye nguvu. Unanichukia na huna hela, utaishia kunichafua na kuniongelea uongo, lakini kikubwa cha kunifanya unaweza ukakosa. Hatuwezi fanikiwa kwa kuwashusha waliofanikiwa, tunapanda nao pamoja. I bought my dream car, you can't tell me nothing. Aliweza kuzungumza Chief Goodlove wakati akionyesha gari yake ya ndoto ambayo ameweza kuinunua, huku akidai kwamba katika mafanikio hutakiwi kumshusha mtu mwingine ili wewe uweze kufanikiwa, ila unatakiwa uweze kujitafuta ili wote muweze kupanda kwa pamoja. Usiwashushe wale ambao wamefanikiwa ili wewe uweze kupanda. Kwa mujibu wa yeye, anadai kwamba yeye anachotamani, anatamani mtu ambaye ana challenge kubwa kwake, sio mtu ambaye ni maskini. Yani ataanza kumuongelea uongo na kuweza kumsema kwa watu vibaya badala ya kumuonyesha challenge ambayo yeye itamfanya aweze kusonga mbele. Yani kwa sasa yeye anatafuta watu ambao wanaweza kumchallenge, sio kila mtu anaweza kumchallenge yeye, na ndio maana yeye ameweza kununua gari ya milioni 500 ambayo ni gari yake ya ndoto, ambayo gari hiyo ni gari zaidi kuliko magari ambayo yanapatikana kwa hapa Tanzania, huku akidai gari hiyo huwezi kuipata Kenya, Uganda wala Kongo.